Hello.
Naam. Sikiliza.
Umeniambia kwamba hauna nini?
Nimejua yule mna
Kwa hiyo kwa unaniongopea, si ndio? Unanidanganya kwamba hauna mke.
yule ana wivu. Niamini mimi. Yule
Una mke hauna mke?
Si
Sasa nakwambia hivi.
na
Ukiniona popote, ole kunisimamisha itakujazia nzi we mbwa wewe.
mjomba, jana tu mimi nimejichanganya, nimeenda sokoni mjomba, lakini umenishika bega naangalia, haipo mjomba, haipo. Mimi niliona yale masuala ya pini bana ni mambo ya kizamani, mimi nikadharau. Na uhakika mjomba, hakuna chochote mjomba, yani mimi nishavurugwa, sijui hata nifanye nini mjomba. Mjomba, sasa mimi nitaishi vipi kuna haya maisha?
Hatari unaambiwa.
Hatari ya nini?
Haipo.
Haipo nini?
Mimi nimesikia kila kitu baba. Yani kila kitu nimesikia. Alafu usiogope, wewe sio mtu wa kwanza. Wapo wengi wamepotelewa nazo. Kama ukizembea kuvaa pini, wanapita nayo. Watu wa polisi vibaya.
Mimi naona hichi kikao wewe hakikufai.
Hiki kikao kinifai si wewe na mjomba wako kuambiana swala la kupoteza. Ila yangu ipo, yangu ipo.
Kwanza huku wewe umetoka wapi? Nje nishaifunga hii. Inaonekana wewe ni kama vile askari mpelelezi hivi. Unakaa unajipitisha pitisha umbea tu, unafiki kusikia maneno ya watu ambayo hayakuhusu.
Ndani ya mizunguko baba, tunazunguka pote. Lakini bahati nzuri nashukuru Mungu siku ya leo nimepata kitu kizuri. Yaani leo nimepata kitu original. Baada ya kupata taarifa yako kwamba wewe haipo, lakini usijali. Sisi mke wako tutamtunza. Yule mke wako yule. Na hivi bado binti, tutamtunza, haina shida. Haina shida. Kwanza yupo asinisikie.
Sasa usichokijua wewe lile jambo kama ulisikiliza, mimi nataka tu mjomba wangu nimpige timba anitumie hata shilingi 35,000 kwa sababu kwa muda huu mimi na hali ngumu. Kwa hiyo vile nilivyokuwa nakwambia, niko smart, very smart, niko safi, ipo imejaa gingi ngangala, tele kwa tele.
Acha kuficha. Mimi najua haipo.
Haipo?
Najua haipo.
Sawa, shemeji sipo nyumbani kweli?
Mimi wewe sio shemeji.
Si yupo nyumbani pale?
Wewe haipo.
Sawa, si yupo nyumbani?
Shemeji yako yupo nyumbani.
Yupo? Basi ngoja mimi niende kule wewe. Kwa kuwa haipo, patakuwa hakuna madhara yoyote.
Bwana, hebu kuwa serious. Ipo haipo?
Haipo.
Ipo haipo?
Naacha niende.
Eh?
Atakwambia ipo haipo.
Ah, unasikia?
Majibu utayapata mzee, si haipo? Haina shida.
Eh? Uko serious?
Wewe tuli.
Kibombonya, ipo.
Jesus! Jesus. God have mercy upon us. Hello. Hello.
Alibobobo. Aje pa vitu bado.
Bado sita.
Kwani sasa saa ngapi?
Sasa sasa hivi.
Kama hii mwisho wa mwaka kabla tarehe 29 kama hii.
Jesus! Jesus. Jesus! Jesus. Jesus! Jesus.
Wewe unanipamia mimi?
Nakupamia, tumepamiana.
Wewe umenipamia. Afu nazungumza sasa wewe umeniambia tumepamiana eti.
Alafu nyingine wewe shika adabu yako. Usiniguseguse.
Mimi lazima nikuguse. Unanipamia mimi. Wewe unijui. Wewe unijui.
Kwa hiyo nimekupa 100 wewe.
Waulizie wenzako huko mtaani. Tena nina ngumi kweli kweli. Wewe unanipamia nini wewe?
Basi subiria upate na 200.
Wewe nani?
Kuna nini?
Nakuumiza. Wewe sikiliza, unaenda kupima wewe.
Kwa hiyo huyo ndo amekulea katika mazingira mpaka leo kubwa unakuwa mtu mzima, lakini hatua ya udokozi bado hujaiacha.
Mbona mimi sijazungumza ya kwako? Nimekaa kimya, si kwamba siwezi kuzungumza.
Ya kwako si umeweka hadharani?
Sawa, ya kwako kwa nini mimi siyazungumzi? Nani asiyejua kama wewe mtaani ni mbakaji? Nani asiyejua unabaka watoto wadogo? Nani asiyejua? Hmm? Kila mmoja anajua kwamba wewe tabia za ubakaji ulianza muda mrefu na mpaka sasa hivi huwezi kuziacha. Ulinisikia ninazungumza hilo swala? Si mpaka mwenyewe unakuja kunichokoza. Eh?
Sasa sikiliza nikwambie. Kwani hapa unaelekea wapi?
Sio naelekea wapi? Wewe umekuja kuyachokonoa. Mada zilikuwa hazikuhusu. Mada ilikuwa ni kwamba utanisaidia leo nilale kwako, kesho nitajua nitaelekea wapi. Lakini kwa sababu wewe umeleta kiburi, acha nikwambie ukweli, mambo ya ubakaji acha. Unajua ubakaji kuna vitu vingi, aidha vitatu ambavyo unaweza kukutana navyo. Utakutana na magonjwa, utakuja kufa. Eh? Kuna jamaa mmoja huko kijijini alikuwa anaitwa Ruhie, mwamba huyo zamani. Eh? Watu kama nyinyi alikuwa anapiga anavunja miguu, kichwa. Akisikia tabia kama hizo anakuvunja kichwa hiki. Acha ubakaji. Acha nini? Ubakaji. Yaani mtu bado na matukio ya ajabu bado unanisema sema bora afadhali hata mimi. Mimi mambo ya udokozi swala la kawaida, eh? Hilo ni swala ambalo hata likikaa kwenye bunge watu wanaweza kuja, lakini ubakaji ni swala gumu.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja.
Anakusikiliza wewe mbakaji wa kazi gani?
Dili hapo unaweza kufanya.
Alakubaka mimi sibaki. Sibaki.
Ili upate hela utakuja kuteseka uadhirike. Wewe unahisi nani atakuwa kana kulisha kila siku upate hela? Hapa nani unasikia?